Shalom, karibuni tena kwenye J&R Chats ambayo tunataka leo kuzungumzia wakati wa Bwana.
Mm.
Unajua kwenye kila kitu ambacho tunafanya kuna wakati wa mwanadamu na kuna wakati wa Bwana, na ndio maana wakati wetu unaweza kuwa sio wakati ambao Mungu anauangalia.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Na tatizo ni kwamba mara nyingine tunaangalia sisi vitu kibinadamu.
Mm.
Rebeka, unakumbuka wakati tunajifunza kuhusu Ibrahimu, wakati Ibrahimu ameambiwa atapata mtoto alikuwa na miaka mingapi?
Mm. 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 75.
Sasa niambie, kama ingekuwa ni wakati kama wa sasa hivi, eh? Japokuwa najua mpaka sasa hivi wako wanadamu ambao labda kuna wazee wanaoweza kuwa wanapata watoto katika kipindi hicho, lakini ninajua kwamba ni wakati ambao umekwenda sana, ni wakati ambao hata huyo mzazi akipata huyo mtoto wala hana nguvu naye wala hana chochote ambacho anaweza akamfurahi, yaani anaweza kawa badala ya kuwa furaha akamtesa, kwa sababu yule mwenyewe mzazi wa miaka yetu hii anakuwa ameshafika umri wa nini, wa kuwa babu, labda wa kuangaliwa, lakini huo ni wakati wa kibinadamu.
Mm. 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 Mm.
Lakini kwa Mungu
Lakini sasa point ni kwamba Joy, sio kwamba tu 75 unaweza ukaexpect kwamba kwa vile Mungu amemwambia tena yeye kwa kumsikia audible, nimekwambia nitakupa mtoto, unafikiri itakuwa kesho au mwaka huo huo au miaka miwili, ikapita miaka 25. That is the point of everything, kwamba sio kwa vile Mungu amesema then ndio kitu kinaenda pa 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 pa.
umeona kitu kiwe na ndio maana mara ingine nafikiri ndugu zetu wengi, Wakristo wengi wanakata tamaa njiani.
Yeah. Mm. Hata sisi hata sisi kuna wakati tulikata tamaa.
Hata sisi najua kwamba kuna kipindi ambacho ukiwa unategemea kitu unaona hakitokei.
Mm, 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 mm,
Kuna kipindi unaanza kujiuliza mwenyewe kwanza, kabla hujaanza kumuuliza Mungu, unaanza kujiuliza, kama ambavyo tunaambiwa ni vizuri kujihoji, naomba vizuri, nimefunga au sijafunga, au nifunge siku ngapi kavu, au nifanye.
mm. Nilisikia sawasawa eh, mhm, mhm, mm,
Kumbe mara nyingine sio.
mm,
Mimi nalipendaga sana lile neno linalosema Mungu kwamba kabla haujaomba nilishafanya au nilishasikia.
mm, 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 mm,
Umeona? Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo hapo sasa ni imani, kabla hujaomba yeye anasema alishatenda, lakini kwa time ambayo tunakuwaga tunapitia vitu fulani fulani, tunaona haviendi, tuna tend kukata tamaa, lakini kweli wakati wetu sio wakati wa Mungu.
mm, mm, mm.
Hebu Rebeka,
Nakumbuka Joy, wakati tumeanza kuomba na ni kitu kikubwa ambacho ulinifundisha nacho kikanisaidia mimi ni kwamba ukasema hivi, unajua katika yote mtihani alionao mwanadamu ni kusubiri.
exactly,
Mtihani ni kusubiri. Tunaona hata baba yetu Ibrahimu ikabidi aende akazae huko na kijakazi, ikabidi aende amuulize Mungu tena, Mungu au ni huyu Eliezeri ndio ambaye nitazaa naye?
umeona,
Mungu akamwambia wala sio, mtoto utakayemzaa atatoka viunoni mwako. Bado ikawa bado ni fumbo.
umeona,
Kwa hiyo kusubiri kweli ni nani? Kwa hiyo mimi mwenyewe binafsi ndio mtihani.
kusubiri ndio mtihani. Mm.
Mimi mwenyewe binafsi, hata mimi I'm not immune kwenye hiyo formula ya Mungu au hiyo principle ya Mungu ya kusubiri. Kikubwa ni kwamba Mungu anapenda kutufundisha tuwe wavumilivu. Unajua mimi nimejifunza kutoka kwa watoto.
Mm.
Watoto wanapozaliwa hawana uvumilivu kabisa. Yaani sisi wanadamu tunazaliwa tuna uvumilivu. Ndio maana mtoto akizaliwa tu kashafumbua mdomo, wale wa mama, mtoto analia, anataka tu maziwa.
Mm. Yaani mpaka unajiuliza kwani akiwaga huko tumboni anajua kula?
Ah, kule sasa inakuja direct kule kama bomba tu, yani yake
Sasa kula ndio hicho ninachomaanisha kwamba kule inaenda direct. Kwa hiyo yeye angesubiria aone sasa what is happening.
eh,
Lakini
no, analia, ana tantrums, anataka vitu hapo hapo. Kwa hiyo lakini wewe mzazi, kazi yako kumkuza na kumwonyesha kwamba hapana, unasubiri. Kama analilia chakula, mkaa hapo napika, subiri.
lakini Rebecca, umesema huo mfano umenikumbusha kitu.
Mm,
Umenikumbusha kitu hivi. Umesema mtoto akizaliwa kitu cha kwanza analia au anaanza kutafuta chakula.
mm, mm, mm,
Mzazi anafanyaje? Mzazi obviously anahangaika. Kama ni mama anaanza kujiangalia, nimnyonyeshe, nifanye hivi, nifanye hivi.
mm, mm,
Hiyo inanikumbusha mimi wakati najifunza kumtegemea Mungu. Nilipata siri, hii naweza nikasema ni siri ambayo nafikiri ni kweli, yani bado naiamini kwamba pana siri hapo.
mm, mm, mm.
Ukiwa mtoto mdogo anayehangaika ni mzazi katika wokovu.
Katika wokovu anayehangaika ni mzazi.
Kwa hiyo ehe, ukiwa mtoto mdogo anayehangaika ni mzazi, utake usitake.
Mm, mm.
Katoto pale kamekaa tu kwanza, hata kuanguka kawezi, lakini kakipiga kelele mzazi unaona lazima amestuka.
Wewe unapokurupuka.
Ehe.
Yeah.
Kwa hiyo hapo naweza kusema hivi, kwa hiyo hata kwa anayesikiliza Unapompokea Yesu kwa mara ya kwanza, yani pale ambapo unajua kabisa kwamba wewe ni kama mtoto, ndio unaanza kukua pale, nasema na najua Mungu ananisikia pale unapoomba chochote, kama mtu anasikia na anataka kujaribu.
Mm,
Nakumbuka hata Rebeka ulishajaribu kitu fulani,
Nilijaribu wakati nilikuwa na kila nitachoomba napata.
kinatokea kesho yake. Kwa hiyo pale, kwa sababu imani ya mtoto iko kwa mzazi, umeona, iko kwa mzazi. Kwa hiyo ukiwa mchanga au ukiwa ndio ile umempokea Yesu, imani yako iko kwa Mungu 100%. Tatizo ni pale ambapo tunaanza sasa kukua kama hivi, tunajifunza, tunafikiria, tunajua, alafu sasa automatically sielewi kinatokea nini.
Kukua. Alafu na Mungu naye anataka kukufanya. Mungu yani ili ukue, Mungu anataka kukuza imani yako, anataka kukuza uvumilivu wako. Kwa hiyo kuna vitu lazima akucheleweshe, akuone utafanya nini. Je, utaendelea kunitegemea au utaamua throw your towel na kusema exactly.
Exactly. Utaanza kutafuta njia zako nyingine. Umeona?
Kwa hiyo na mimi binafsi, Kwa hiyo mimi binafsi ilivyokuwa, kama ulivyoangalia clip yetu ya kwanza au ya pili, nadhani tulizungumzia kwamba wakati nimeokoka nilikuwa na matatizo mengi including kutafuta kazi, ingawaje nilikuwa nimesoma na vyeti vyote na qualify kufanya vitu vingi na experience nyingi tu, nimeshafanya kazi sehemu nzuri, sehemu kubwa kubwa, lakini nimekuja hapo nikawa sasa sipati kazi.
Kwa hiyo
Kwa hiyo tukawa tunaomba, tunaomba, tunaomba. Hiyo ilikuwa 2013 tumeanza kuombea hilo swala. Nikaona sipati kazi, nikasema you know what, naenda nafanya MBA. Nikafanya MBA nikamaliza 2014. 2014 nimetafuta tafuta sipati. Nikasema unajua nini? Ndio Mungu akanifunulia kwenda kufanya PGCE ambayo ni nani ya ualimu. Nikaenda nikafanya PGCE. Nimemaliza. Wakati sasa nimemaliza sasa ndio nikawa sasa tunamuomba Mungu. Kwa tunaomba, siku hiyo nimelala usiku ndio nikaona kama bahasha inashuka, nikaambiwa, nikasema hiyo bahasha ndani yake kuna nini? Wakati ndo nakwambia naumwa sana, yani nalala tu kitandani.
mm,
Hiyo bahasha sikuweza kufungua bahasha, lakini nikasikia sauti inaniambia nimekupa kazi kwenye charity, watakuita. Basi Mungu alivyo mwema, darasa, kwa sababu bado nilikuwa nafanya PGCE, mwalimu wetu yani course coordinator wa course yetu akawa ametutumia email, wote tulikuwa darasani, tulikuwa watu 20 tu, akatutumia email, jamani kuna hawa watu wanatafuta watu, applyini. Watu ka apply. Palikuwa na kaka mmoja nasoma naye, alikuwa Mghana, alikuwa yani hataki kusikia habari ya Mungu, yani ukimwambia Mungu hamna Mungu hamna nini, yani mimi ndio Mswahili wa kwanza mimi kukutana naye, yani anakataa Mungu kwa nguvu zake zote, hamna Mungu hamna nini hamna nini.
mm, mm,
Lakini yeye ndio alikuwa amefaulu vizuri kuliko wote, kwa sababu wakati ukifanya PGCE unachagua level gani unataka. Kuna level 7, 8, yeye alichagua level 8 which is higher, ambayo ni ngumu zaidi, yani unatakiwa uprove a lot. Mimi niliamua, mwalimu wangu akaniambia, Rebecca, wewe usichague na 8 kwanza, unafikia hata employer wanaangaliaga basi uko level gani, wewe ifanye tu vizuri hiyo level yako unayoifanya. Kwa hiyo mimi nikafanya level 7, yeye alifanya level 8 na akapata distinction kwenye level 8. Kwa hiyo na yeye aka apply. Basi siku ya interview imekuja, mimi natakiwa niende mjini. Interview yangu ilikuwa saa 6, nakumbuka saa 6 kamili, na ilikuwa mjini kabisa, katikati mjini, ambapo parking ni shida. Mimi nikaamka asubuhi, kwanza nikawa nimechelewa kuamka, najisikia vibaya, miguu imevimba. Nikasema sasa, nikawa nimevaa mako, yani yale unajua yale maviatu ya kibibi yale ambao huwezi kwenda nayo kwenye interview.
mm,
Nilikuwa nimevaa suti na yale maviatu kuendeshea gari, high heels nimeziweka kwenye gari. Nimeendesha, nimefika mjini, nikakosa parking. Ikabidi niende nikapaki mbali kweli. Sasa kutokea hapo hapo ambapo nimepaki, naangalia sasa sita kamili. Na unajua interview za huku unaambiwa ufike kabla dakika 10 kabla ili ufamiliarize na mazingira.
mhm.
Kwa sasa sita kamili mimi ndo napaki gari. Nikasema sasa hapo nitafikaje napoenda? Nikatoka hapo natafuta taxi, nimesahau kuvaa zile high heels, fikiria sasa. Yale maviatu yangu mama nimesahau. Nikasimamisha taxi, pio taxi ikanipeleka. Nimefika kwenye hilo jengo, ofisi ya interview, yani makao yetu makuu yalikuwa ghorofa ya 6. Imagine. Mimi ndo nimefika.
Na wewe na hakuna lift.
Lift imeharibika. Lift imeharibika siku hiyo. Alafu hapo ni saa 6:15 tayari. Yaani nikasema leo.
Mm,
Sasa afu kumbuka naumwa, wakati huo nilikuwa siwezi hata kusimama kwa zaidi ya dakika 5 nakaa chini. Yaani nakuwa sina nguvu za kusimama.
mm,
Au nikasema lift inaipanda ngazi nazipanda vipi? Nikasema jipe moyo. Nikapanda ngazi bwana. Nimefika hiyo ghorofa ya 6. Niko basi yule receptionist akaniambia, oh, take a breath, take a breath. Mimi ndio nikasema ungejua hiyo take a breath, miguu imevimba, usiangalie na usishuke chini ukaangalia kwa sababu nimevaa sketi. Usiangalie Miguu. Basi akanipa maji ya kunywa, nikanywa maji, nikakaa, nikamwambia, akaniambia jina lako nani? Nikamtajia. Akaangalia akasema, ah, mbona interview yako ilishapita? Nikamwambia wow, nikasema siwezi kupata interview nyingine. Yani nikasogezewa. Akasema, oh, let me go and see if they can take you in. Akaenda. Alivyoenda akafika, wakamwambia, yeah, she can come in. Wewe umeshaionaga hiyo huku Ulaya? Kwanza Ulaya hicho kipimo wakikupa muda huo ni kipimo kwamba wewe unaua unawaiki kazini au utakuwa unachelewa.
Hapo sasa.
Yaani kwa hiyo hiyo ni interview umeshafeli kwanza kwa kuingia umechelewa.
Yaani hiyo ndio interview ya kwanza.
Hiyo interview ya kwanza mimi nishafeli. Nikaingia nikawakuta mama wawili. Wakaniambia karibu kaa hapo, wakaanza kuniuliza maswali. Sasa mimi huwa na tabia ya kupanic nikiwa nimechelewa. Kwa hiyo nimechelewa, nawaza yaani sijui hapa tu wana interview ili watiki box lao mumu interview mtu mweusi, yani mambo mengi yanaenda kichwani. Basi wakawa wananiuliza vitu ambavyo ni technical kwenye nani yetu ya ualimu, yani yale maneno yanadisappear kichwani. Nasema Mungu Baba, mbona sikumbuki? Basi huwezi kuamini, yule dada ananiambia it start with I, I, yani ananipa clue kwenye majibu. Initial assessment, yeah, it start with B, B. Oh, iko yani karibu kila kitu, interview nzima mi napewa clues.
Unapewa, unasaidiwa.
Haijawahi kutokea. Nimemaliza, wakasema that's the end of the interview. Do you have any questions?
Lakini hapo ndo naanza kusema hapo ni favor hiyo.
Hata favor hiyo ni favor, inaitwa favor nani, ambayo watu neno la Mungu linatuambia kwamba kuna vitu we don't even merit, Mungu anakupa. Kwa hiyo akaniambiaje?
Kabisa.
Akaniambia hivi, do you have any question? Question zimepa. Unajua kwenye interview UK usipouliza swali unaonekana you're not interested, na hiyo nayo ni part of interview, you've not answered the question. Kwa hiyo wanajibu she didn't answer a question. Pia mkasi. Mimi ndugu yangu nimeshindwa kuuliza hata swali. Unajua wakaniambiaje? Wakaniambia okay, sasa tunataka kuona documents zako. Ndani yako passport yako iko wapi? Nimesahau passport. Nikamwambia nimesahau. Yani disaster. Nikasema nimesahau. You cannot believe what they said to me. Wakasema kesho unaweza ukai scan. Tena sio njoo. Maana walijua tena mi kuja tena na kupanda yale mangazi mi nitaweza wapi? Eh? Wakaniambia can you scan your passport and send it to us. Hapo nikajua nishapata kazi. Maana mara nyingi huwa hawabodhi kukuomba passport kama bado huja nani. Nikarudi nyumbani nikascan. 2 days after nimetumiwa contract, sign your contract, you are starting, thank you very much. Sasa yule kaka ambaye alikuwa mtaki Mungu kakosa. Na darasani kwetu katika watu wote 20 ambao karibu 10 waliapply, nilipata peke yangu. Kilichokuja kunishangaza ambacho nimekuja kukijua baadaye nilivyokuja sasa kuanza kazi. Kazi kwanza, nachagua masaa nayoweza kufanya kazi, siku nazoweza kufanya kazi. Na vile vile yani walikuwa very supportive kwamba wale ambao niliwakuta wakawa mameneja wangu. Kwa hiyo nikawa easy, ni wenyewe wananijua, nikawaelezea condition yangu, wakawa very sympathetic, wakawa wananisapoti, wananiongoza. Nikasema wow, kumbe at the right time. Kumbuka huu ni mwaka gani sasa hapo nimepata kazi? 2015 mwezi wa 9. Na sisi tumeanza kuomba toka 2013. Lakini nimekuja kupata 2000 kazi, it's perfect, na ndio niko kazi hiyo mpaka leo.
Yeah.
Kuna majaribu hapo katikati yalipita, ikabidi huyo kuna huyo au mabosi wangu wawili wakaanza kuwa wananyodonyodo, ni wazungu. Katika maombi yetu tu Mungu akamleta Black, akaja akawa meneja wangu ambaye ndo meneja wangu mpaka sasa hivi.
Amen.
Yani she's like my sister. Like, tunaweza jana, unakumbuka Joy, nilikwambia meneja wangu amepiga simu, naomba, unajua tulikaa masaa 2. Yani anaweza kuwa kwenye kompyuta anafanya kitu, anaomba mimi nimuelekeze, nakaa kwenye kompyuta, mimi ni mimi niko mndani wake, namwambia nenda hivi, nenda hivi, nenda hivi, fanya hivi.
You see?
Yani we have become like friends. Kuna wakati na yeye alipata matatizo, unakumbuka? Nikakwambia Joy, tumuombee maneja wangu.
Yeah.
Hapo ndipo nikajifunza Joy, inabidi tuwe tunawaombea mameneja, tunaombea kazini, yani ile kampuni unayofanya kazi. Mi kampuni yetu ni kila kitu.
Yaani ni kila mtu, unajua pale tunapoambiwa tuombee kila mtu, wewe kama unajua kwamba wewe ni mfanyabiashara, ombea watu wapate pesa. Wakipata pesa watakuja kushop kwako.
Wale wateja.
Eh? Ombea wateja.
Exactly.
Aya, wewe kama ni nani? Mwanafunzi, hata kama ni mwanafunzi, lazima ombea wazazi wako, ombea walimu ili upate favor, kwa sababu pia ni favor.
Yes, ombea walimu.
Kama hapo Rebeka, yani hiyo yote naweza nikasema ni favor tu ambayo Mungu alikuwa amekunini, amekuandalia.
Favor.
Na ndio maana kila siku tujifunze, na mimi kama mtoto wangu nimemfundisha Melissa hawezi kuondoka nje ya nyumba kwenda shule au kwenda kokote bila kusema "Father Lord, I pray give me divine favor."
Mm. Mm. Divine favor, yes.
Kila ninakokutana na mtu na I can see it. Kila unakokwenda, hata ukienda shule, kuna kipindi ni mtundu, lakini walimu wote watakuja wanakwambia she's the best, she's the best child.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nini? Ni ile favor ya Mungu tu, ni favor mm.
Favor. Mm. Na favor ni kitu kikubwa sana ambacho Wakristo mara nyingi tunakioverlook. Yaani favor inakufanya hivi.
Mm.
Nilimsikiliza mchungaji mmoja alielezea vizuri.
Ambako haustahili.
Ambapo haustahili, alafu vitu vyako vinaenda kwa haraka. Yaani kwa mfano, kitu ambacho kingekutumia miaka kukipata, unaweza ukakipata kiurahisi kwa sababu Mungu amekuwekea favor mbele ya wanadamu. Na nini, kwa nini? Neno la Mungu lenyewe linatuambia Bwana Yesu alikuwa katika wakati anakuwa katika nani, katika Luke nadhani, alikuwa katika kimo akimpendeza Mungu na kuwapendeza wanadamu.
Mungu na wanadamu mm.
Yes, kwa sababu favor ni kumpendeza mtu. Yaani mtu anakuona, ah, yani huyu anaonekana mtu mzuri, ngoja nimsaidie, au huyu dada nampenda, wewe sio mapenzi mapenzi ya kinani yani ile kwamba kidunia, yani anataka kukuona.
Na ndio ya kidunia Lakini ule upendo ambao Mungu amesema tupendane wote. Na hapo Rebeka unanifundisha tena kitu kingine au unanikumbusha kitu kwamba unajua haya maisha ambayo sisi Mungu ametupa, eh?
Yes. Mm, mm, mm.
Yaani ni kwamba Mungu anataka sisi kwa sisi tuwe wema to one another.
Yes.
Umeona eh?
Mm, mm,
Kwa sababu unaweza ukakuta ukamfanyia kitu kidogo sana bosi wako. Nakumbuka mimi kuna bosi wangu mwingine akaja, alikuwa ni Mjerumani.
mm.
Ile historia ya kwetu tulikuwa tunasikia kwamba Wajerumani ndio wakorofi, wakali wa nini, lakini naweza kusema sijawahi kuona meneja mzuri ana roho nzuri kama yule meneja wangu.
Eh, ni kweli. Mm, mm,
Yule meneja alikuja siku ya kwanza tulivyoambiwa anatoka Ujerumani, kwanza nikamwangalia nikaanza kusema haya cha kufanya hapa, ngoja tu mimi nimuulize. Sasa nilikuwa sina cha kufanya, amekuja ofisini kwangu, nikamwangalia nikamwambia, "Sorry, would you like coffee?" Taka, "Oh, actually let's go to the canteen. Let's go and have coffee," kwa sababu anataka tuongee tufahamiane.
mm, mm, mm,
Kwa hiyo tulivyofika kantini, mimi nikachukua vikombe viwili, nikaenda kwenye mashine namwambia half or full. Yaani kwa siku ile ya kwanza tu hivyo tulivyomuuliza nikuwekee half or full, akasema just a little bit milk, just a tiny bit.
mm,
Unajua huku ambavyo hawanywi maziwa huku, yani chai ni kama wanaichafua tu.
mm,
Basi kile kitendo cha kumsevia tu vile kidogo imemfurahisha.
mm,
Kwa hiyo ni vizuri kwamba kokote, hata pale ambapo wakati bado tunamsubiri Mungu, kama unaweza kutenda jema kwa mtu, tenda tu jema unaloweza.
mm, mm. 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 Na ndio hicho Joy nilichojifunza kwamba pamoja na kuwa favor tunahitaji kwa Mungu. Yes, Mungu anatupa favor, lakini na sisi we have responsibility to yani kuwaona watu walioko katika maisha yetu, yani kuwaonyesha kwamba tunawajali yani na tuna nini, tunawaheshimu, tuwaheshimu, yani kifupi waheshimu watu walioko katika maisha yao wenye, exactly, especially watu wenye mamlaka kwenye maisha yetu.
Mm. Kwa sababu Mungu anatumia watu. Mm.
Kwa hiyo watu na sisi wengine ni kina mama, mume wako ni mtu mwenye mamlaka kwako, wazazi wako, una wazazi, una mabosi, una wafanyabiashara wenzako ambao wana experience kuliko wewe, yaani wale watu ambao wana kitu fulani ambacho wakikiachilia kwako kwa in terms of maarifa, hekima, knowledge inakupeleka wewe mbele.
Mm. Mm. Maisha yanabadilika. Mm.
We need to do that. Kwa hiyo pamoja, yani kitu tunachojaribu kusema kwa kuwa pamoja na kuwa tunamuomba Mungu, Mungu akitupa vitu, bado vitu vingine na sisi we have a part to play.
Mm.
Neno la Mungu linatuambia Mungu hufanya kazi na sisi.
Mm.
Kwa hiyo kwani Mungu hawezi kushuka hapa akatengeneza barabara, akatengeneza ikawa kama Yerusalemu dunia yote, yani akapiga barabara, akajenga majumba, akafanya nini, kila kitu anaweza, lakini anataka tufanye sisi.
Mm. Akitaka akiamua anaweza, akitaka akiamua anaweza, kwa sababu alipasua bahari ya Shamu, anaweza akafanya, lakini kwa sasa hivi anafanya kazi na wanadamu.
Exactly. Mm. Mm-hmm. Na wanadamu. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
Na hata katika maisha yetu, kwani Mungu anashindwa kusema hivi, Rebeka, kaa tu nyumbani, yaani utakuwa ukiingia benki unakuta hela, si anaweza? Lakini hapana, sio mpango wake kwa maisha ya mwanadamu katika kizazi hiki, kwamba natakiwa nifanye kazi, natakiwa nitafute, lakini katika kutafuta kwangu nitegemee yeye, afu yeye anatumia watu, au watu ndo wanibariki.
Anaweza. Mm.
Umeona eh? Kwa hiyo watu watanibariki kwa njia mbalimbali, sio lazima wanipe hela, wanaweza kunipa favor. Ndio kama hivyo mtu yani mtu mahali, sorry.
Amina, amina. Basi Rebeka, naomba tuishie hapa kwa sasa hivi ili twende kwenye kitu kingine ambacho tunataka kufanya, lakini kikubwa ni kwamba Mungu anaangalia kila tunachokifanya.
Okay. Mm. Amen.
Na favor zingine Mungu anagusa wale wale ambao ni watu ambao tunawaona siku zote.
Amen.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumuheshimu kila mmoja, na zaidi ya yote tuwe watu wa shukrani.
Kabisa kabisa.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Amen. Mungu awabariki wapendwa, msisahau kuna wakati wa Mungu. Yaani the main point leo, kuna wakati wa Mungu. Kwa hiyo usikate tamaa, endelea kumwangalia Mungu. Keep your eyes onto Jesus. Amen. Mungu awabariki.
Amen.